Tumeona ambapo umezungumza na Rita, ulimpigia simu na ikasemekana kwamba chanzo cha vuguvugu la ndoa ya Billnass na Nandy ni Rita. Amehusishwa mpaka Faima mle ndani. Labda pengine ni kweli kwamba Faima na Nandy hawako sawa mpaka wameblokiana kiasi hicho?
Mimi kuhusiana na Rita ninalolifahamu ni mahusiano yake Rita na Diamond.
Na yeye na Billnass. Ah, okay.
Okay, lakini yanapokuja yanakuja mengi. Unasikia pia Billnass anahusishwa na mwanamke. Kwa hiyo tunarudi kule kule nilikokusema mimi kwamba inasemekana mwanamke pia amehusishwa. Yakapita, akaja Nandy akazungumza. Siko hapa kumsuta mtu, na mheshimu Nenga, na mheshimu Nandy, lakini yetu sisi macho. Lakini kikubwa nitahakikisha naendelea kutoa habari, lakini ziwe zile za ukweli, zisizomuumiza mtu, zisizomsingizia mtu.
Ukweli ni upi sasa kwenye huu?
Ndio naendelea, mtu asiumie, asisingiziwe, asionewe, mambo kwa ushahidi. Ndio.
Sasa ushahidi kwa maana kwamba ushahidi ni upi na ukweli ni upi kwenye hili?
Ukipitia kwenye ukurasa wangu utaona vyote. Ukipitia kwenye ukurasa wangu utaona vyote. Kwa mfano, nilikuwa na research. Mimi nimekuwa moja kati ya watangazaji ambao tunafuatilia sana kwa ukaribu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Na nilikuwa na research, bado sijapata muda wa kuposti hiyo habari. Nikagundua Zuchu mpaka sasa amewafollow watu 11 peke yake. Katika hao watu 11, Diamond Platnumz hayupo, Mama Dangote hayupo, Esma hayupo, si Wasafi TV wala Wasafi FM. Meneja wake Kim hayupo. So you can have the picture kwamba we ni msanii, una bosi wako ambaye ni meneja, lakini hujamfollow, umemblock. So tujue tunamzungumzia Zuchu wa aina gani.
Kawa block ame unfollow.
Vyote vyote nenda ukatazame. Na umeolewa, mashallah. Habari za mama mkwe wako hutaki kuzisikia? Hutaki kuziona? Una bosi wako meneja Kim, hutaki hata kumuona akiposti hata show zako, hutaki kumuona Kim, eh? Though tunashukuru Shamira Mshangama tumemkuta pale kaweza. Kwa hiyo if there is no research, not right to speak. Ukiona natoa habari yangu yoyote, mimi namaanisha. Na mpaka sasa ninavyokuambia, Zuchu amemblock Diamond Platnumz.
Inawezekana labda ni amemblock baada ya ile message ya Diamond Platnumz kuandika kwamba wake wawili, watatu mpaka wanne.
Katika naomba kwanza niwakumbushe cheo changu. Mimi ni mtangazaji ambaye ninafuatilia kwa ukaribu mahusiano ya Zuchu na star Diamond Platnumz. Katika hali ya kawaida huwezi kuichukulia kwa namna hiyo, kumsikia Diamond Platnumz anazungumza maneno yale kwamba mwanamke mmoja hamtoshi, alafu Zuchu yuko around and she's quiet. Yani imagine mke wako wewe au wewe anasema mwanamume mmoja anitoshi na wewe umekaa tu hapo eh? Wajua moja jumlisha moja sawa sawa na mbili. Kwa hiyo kuna dots nyingi ambazo kiukweli ukizikusanya unajua kuna kile ambacho kinaendelea. Kwangu mimi sasa, my take ni Zuchu anatakiwa aheshimu ukubwa wa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mwenyewe pia anatakiwa aheshimu ukubwa wake. Kwenda Insta story kutoa vijembe vya kutisha. Maana vile vijembe vya kutisha wewe.
Mimi naomba uniambie mpaka Diamond kaandika vile, unafikiri alikuwa na confidence ya aina gani na mpaka kaandika vile kwa ameshathibitisha kipi na kipi?
Ndio. Ndio. Mtoto wa kiume yule. Bahati nzuri nimezungumza na Mama Zuchu, bado sijapost hiyo interview. Mama Zuchu mwenyewe naye anakwambia amezungumza sana na Zuchu, amemuasa sana Zuchu.
Lakini Zuchu tayari ameamua kuwa na Diamond Platnumz. Na tunafahamu katika hali ya kibinadamu, hatuwacheki, tunawaombea, tunawatakia kila la heri, lakini katika hali ya kibinadamu kuna ups and down kwenye mahusiano.
Okay. Vitu ambavyo anavipitia Zuchu, hii sio mara ya kwanza, amepitia mengi sana na bado yuko pale pale. Unafikiri kwa nini Zuchu anaendelea kumganda Diamond kama unavyosema kwamba ni king'ang'a? Yaani kwa nini anaendelea kumng'ang'ania kutokana na matukio yote ambayo anapigwa?
Hulka yetu wanawake, kuna vitu ambavyo tunakumbushana tukiwa kwenye kikao. Masuala ya kubadilisha badilisha wanaume sio mpango. Kuna wakati hata mimi namuasa Zuchu, kuna magonjwa, kuna maradhi, kuna kaswende, gono, UTI. Tulia na Diamond wako. Sasa inapotokea Diamond mwenyewe anakuambia mmoja hamtoshi, ndio inakuwa kizaazaa.
Lakini nilikuwa ni dhambi Diamond kuwa na mtoto wa Kiislamu ile, mashallah, Mwenyezi Mungu amemjalia, watoto wa kike wanampenda,
Mtoto wa Kiislamu.
Riziki anayo.
pesa iko.
Kwanza sio dhambi, pili kipato kinamruhusu kwa dini yake, tatu habari nilizonazo inasemekana kwa Zanzibari pia ana makazi maalum kawekeza.
Wacha hizo sasa.
Sasa mnashtuka nini? Mtoto wa kiume yule.
Taarifa mpya.
Wasiwasi wa nini?
Unamaanisha ana mke kule mwingine?
Hata na familia ya kweli kweli
Anayo.
Wacha.
inasemekana. Sijasema mke. Nimesema ana makazi inshallah.
Ana makazi kwa maana kwamba
Mashallah. Ana jambo lake.
kwa hiyo huyu ni wangapi huyu?
Mtahesabu nyinyi, lakini ana jambo lake. Mimi si nimeamua kufuatilia. Nafuatilia na ndo nawaletea. Habari ndio hivyo, mambo kwa ushahidi.
Mwanasheria wako yuko makini.
Kabisa. Narudia tena, if there is no research not right to speak.
Lita
Hujaichunguza usizungumze. Diamond star mkubwa wewe. Hivyo unamuonaje? Likiimba lisiana lenyewe linakwambia. Yaani Diamond, Tiwa Savage juzi tu hapa anatoka kumsifia. Jamaa, he's a big star. Kwa hiyo Zuchu mimi naomba atulize ball. Wajua Diamond katika hali ya kawaida, yule jamaa bendera chuma, mlingoti chuma, pia kamba chuma. Kwa hiyo atulie, masuala sijui hamfollow mama mkwe wake. Zuchu narudia tena kama mara 52, huwezi kushindana na mama mkwe. Huwezi kushindana na mama Dangote.
We shangazi yake wewe amekufollow?
Achana na mimi.
Okay,
Rita siku ya birthday, Rita siku ya birthday alisema kwamba bibi amesema atampa mimba nyingine, na tunafahamu alikuwa amempa mimba ya kwanza ni Diamond Platnumz.
Amekublock eh?
Bibi kasema atampa mimba nyingine. Kuna mwingine
Inasemekana kwamba Rita ni favorite girl wa Diamond Platnumz. Nilishuhudia mahali kwa kutaipishwa kabisa, lakini hawa ndio wadogo zetu wa kiume jamani. Wasiporukaruka tunapiga kelele, wakirukaruka tumshukuru Mungu. Ndio, ndio.
okay, Mai.
Kuna yule dada ambaye alitrend majuzi kati hapo kwa wanampost sana hata wewe.
Ndio. Hevel.
Heve,
Yule naye vipi?
Hevel.
nilimpigia hadi simu yule.
Hevel, ndio, ndio.
Na yupo kwenye listi?
Yupo.
Sasa na wangapi?
Nakwambia huyo ndo Diamond.
Naye kapangiwa.
Mlingoti chuma, bendera chuma, pia kamba chuma. Mwite Simba.
Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo Zuchu, Hevel, Rita na kule
Sabuni nyinyi.
10 wanane.
Yani na hiyo naweza nikasema msimtie kwenye vizaazaa mtoto wa watu.
Zanzibar wako wanne.
Hiyo naweza nikasema hata nikija kwako hivyo hivyo, kwa huyu hivyo hivyo. Ni vile labda
Wewe unavyoona ni sawa kweli? Uone labda pengine anaweza kuwa anamuumiza Zuchu, apendi mwenendo wa mpenzi
Na wewe umesema kuna magonjwa pia.
Anazingatia domain pale.
wake.
wajua kwenye mahusiano kuna mawili. Yawezekana mmoja anamuumiza mwenzie au wote wanaumizana. Ipo siku nitazungumza ya Zuchu. Urafiki wake na kina Execute na mengineyo. Ipo siku nitazungumza, lakini kwa si
Zekiti tena.
Ni urafiki mzuri, ni urafiki mzuri au mbaya?
mwanamuziki mwenzie
Sasa umesema unafiki, unazungumzia unafiki gani?
Urafiki amesema.
urafiki.
Ni urafiki mzuri au mbaya?
au ni zaidi ya
Nimesema nitazungumza siku nyingine.
Kwamba kuna mengi yanaendelea nyuma ya Zuchu pia.
Inawezekana wakawa wanaumizana. Unajua mimi ni aina ya mwanamke ninayependa kuwafundisha wanawake wenzangu au mabinti wadogo kuacha visasi. Katika hali ya kawaida Wapo watu wa kupambana nao. Naongea tu kiroho nzuri. Sawa na mimi leo nikapambane na Malkia Khadija Kopa. Sio sawa. Zuchu leo akapambane na Mama Dangote. Hapana. Kila mtu ana saizi yake. Kina mama tuwaekeni pembeni. Mimi ndio maana hata ukinikuta nazungumza habari au na balance na kina mama, kuna jinsi ambavyo na approach. Kwa hiyo tukae nayo hiyo, kila mtu abaki na saizi yake.
Okay, hapo hapo kwa Zuchu kwanza turudi nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa, mimi
Ndio.
Wakati amefanya show nafikiri Yanga Day au Achani, alipost Insta story ujumbe wa mama mkwe wake Mama Dangote akiwa anampongeza.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe hapa tena umetoka kusema hamfollow.
Ndio.
Huoni kama wewe ndo unatengeneza namna gani fulani?
Ndio. Ndio. We si unayo Instagram account? Ingia, tazama, alafu utakuja kutuambia.
Lakini alimpongeza kwa ujumbe akapost.
Kulikuwa kuna ulazima gani wa yeye kwenda kuchukua? Yaani unachat na mama mkwe wako, unapeleka Insta story, unaposti. Huhisi kwamba there is something behind? Unatuonyesha nini na unafanya nini? Unatuonyesha mnachati WhatsApp, lakini hutuonyeshi kwamba kuna mengineyo. Yaani tukijaribu sisi kutazama tujue mustakabali wako, tunakukuta kuna mahali umepinda. Jamani, kumfollow mama mkwe wako ni vibaya?
Sio vibaya. Kwani bado hawaelewani mpaka sasa hivi?
naomba tutoke hapo kwa Zuchu na Diamond, naomba tuje kwa Harmonize.
Nikuachie wewe.
Nimeona juzi ameachia wimbo wake unaitwa Kidedea na mashabiki wengi sana wamereact kwenye huu mwili wake.
Ndio. Ishe njaa kali.
Eh?
Mimi mtu wa kazi.
Tukasema labda pengine tukasema baada ile zile clip kutoka kwenye place watu wamekuchamba chamba kidogo, zile ambazo ulikuwa unaingia kwenye place pale kwa Masanja, tukasema labda umeenda kutia makeup nyingine.
Klipu gani tena hizo? Zile nguo za kichachi chachi. Si unajua Masanja ni pasta.
Okay.
Baada ya hapo unarudi ulayani, unapiga kazi. Mimi mtu wa kazi.
Bwana.
Natoka pale nimeenda kwenye kazi nyingine. Nimekuja hapa napiga kazi. Ni mtu wa kazi.
Bwana we. Waga uogopi kuchambwa mitandaoni?
Mimi hulka yangu ni kuishi na watu vizuri. Kwa hiyo mara zote huwa najitahidi ninapozungumza na mtu nizungumze naye vizuri kwa wema, na dhamira ya mtu mwema haitoki mdomoni peke yake, inatoka pia moyoni. Na kuna mwanzo wa mahojiano na kuna mwisho pia wa mahojiano. Niwahimize, niwakumbushe pia watangazaji wenzangu kwamba mawasiliano sio pale wakati mnafanya mahojiano tu, kuna baada na kabla. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya finishing nzuri na watu ambao tunawahoji.
Lakini Mai, wengine wanasema bana, mara nyingi bana content zako bana kwenye peji yako wanasema wakati mwingine unatia udambu udambu kidogo, sio vitu ambavyo pia mara nyingi unazungumza vinaweza vikawa vina 100%. Wanasema Mai sometimes waga na viudambu udambu vyake, mwongo mwongo, ujanja ujanja mwingi.
Wewe unanionaje? Yaani ukiniangalia kuanzia juu mpaka chini unanionaje?
Mimi sijui, ndio maana nimekuuliza.
Wenyewe unawasikia uwasikii?
Na wasikia kwa wengine, lakini unakumbuka Billnass aliwahi kucomment kwenye peji yako eh?
Basi inatosha. Lakini Nandy akaja kusemaje? Alafu ikaendeleaje?
Tuanzie hapa hapa kwanza kwa Billnass. Sawa, kabla hujaenda mbali zaidi.
Ndio. Ndio.